Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwangu kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya kuku wa machungwa, na hapo nimetumia kidari cha kuku kiasi nusu kilo, yani grams 500, ambayo nimemkata vipande vidogo vidogo. Tasagia na kitunguu thom kiasi chembe mbili hivi au tatu, na nimetumia chumvi ya mawe ambayo imesagwa kidogo, sea salt. Nimetumia nusu kijiko. Kama utatumia chumvi ya unga ya kawaida utapunguza, kwa sababu ile ni kali sana. Pia tutaweka na pilipili manga na ute wa yai. Hakikisha utatumia yai kubwa ambalo sio baridi, kwa sababu lipate kutosha vizuri. Na pia nimetumia robo kikombe cha unga wa corn starch na nusu kikombe cha unga wa ngano. Utachanganya vizuri, uhakikishe kila kipande cha kuku kimefunikwa na huu unga. Na upishi wa kuku huu ambao unaitwa orange chicken ni unajulikana sana Marekani. Kuna restaurant inayoitwa Panda Express, na watu wengi hasa watoto wangu wanapenda sana hiyo orange chicken. Kwa hivyo tumeona na sisi tupo tunapika nyumbani pia. Na hii upishi huu sio wa Chinese halisi, yani wa Kichina halisi, ni American Chinese. Haya, hapo tuna mafuta yetu tayari. Moto uwe wa kiasi, mkali sio mkali sana wa kuunguza. Takaanga kuku kiasi dakika 2 kila upande. Baada ya dakika 2 au 3 utaangalia, ukiona rangi yake nzuri kama hivyo na juu iko crunchy, utageuza upande wa pili. Sasa yuko tayari. Mimi nitaendelea kukaanga kuku aliobakia, halafu tutaenda kwenye step ya pili. Step ya pili ni kutengeneza hii inaitwa slurry, yani kama uji. Nimetumia hapo corn starch vijiko 2 vikubwa na maji ya machungwa ambayo nimeyakamua kiasi robo kikombe, na nusu kikombe tutaweka kwa kutumia baadaye. Utachanganya vizuri. Unaweza kutumia maji ya machungwa fresh kama ya kununua, lakini kama yatakuwa na sukari hutoweka sukari kwenye recipe. Hapo kwenye sufuria nimetumia soya sauce ambayo haina chumvi nyingi kiasi nusu kikombe, na maji ya machungwa nusu kikombe, na tangawizi mbichi kijiko 1 kikubwa ambayo sijaisaga, nimeikata vipande vidogo vidogo, na sukari kiasi vijiko 2, na pilipili kavu kama hiyo ambayo inaitwa chili flakes kiasi kijiko 1 kidogo. Takoroga vizuri, tutachanganya, alafu wacha chemke, punguza moto, wacha jipike kiasi dakika 2. Baada ya dakika 2 nimetumia siki nyeupe yani vinegar robo kikombe, na kitunguu thom ambacho nimekisaga kiasi kijiko 1 kikubwa. Alafu pia utachanganya, wacha chemke, kisha kuchemka punguza moto, wacha jipike kiasi dakika 2 au 3 hivi. Baada hapo utaweka mchanganyiko wa corn starch na maji ya machungwa. Wakati huu utapunguza moto, hakikisha unapika kwa moto mdogo mdogo kiasi dakika 5 hivi, kuhakikisha kuwa unga hauna ladha ya ubichi wala harufu ya ubichi. Kwa hivyo ni muhimu kupika kwa moto mdogo mdogo kiasi dakika hizo nilizosema, yani 5. Alafu kama utapenda onja kwanza kama unahitaji kuongeza chumvi. Kwa vile mimi nimetumia soya sauce ambayo haikuwa na chumvi nyingi, nimehitaji kuongeza chumvi. Alafu tutaweka na asali kiasi vijiko 2 vitatu au 4 vikubwa. Asali ina balance sana ladha za hili pishi, kwa vile mna chumvi nyingi ya soya sauce na ukali wa siki, ni vizuri kubalance. Alafu tutaweka na maganda ya machungwa ambayo ni zest tuliyopara, na hii zest ndio italipa hii pishi harufu nzuri na ladha nzuri ya machungwa. Baada hapo tutaweka kuku ambaye tushampika. Wakati huu ni kumchanganyisha tu vizuri na hii sauce.
Kuku huyu anapendeza kama kitoweo kwa wali mweupe au noodles. Mimi nimepikia wali wa jasmine ambao umepika kwenye mvuke na mchanganyiko wa mboga mbalimbali ambazo inshallah nitakuleteni video wiki ijayo tukishakumaliza video hii. Na hapo mimi nimeweka ufuta juu kama garnish kama utapenda, au pia unaweza kutumia vitunguu vya kijani. Sasa hivi tuko tayari kupakua kuku wetu. Na asanteni sana kwa kuwa nami, nashukuru sana kwa support mnayonipa, na msisahau kupita description box mukapata viungo na vipimo vote nilivyotumia kwenye pishi hili. Na pia kwa wale mliokuwa msha subscribe, msisahau kubonyeza hiyo kengele ili mpate notification kila nikitoa pishi jipya. Na kwa wale mliokuwa hamja subscribe, tafadhalini msisahau kusubscribe. Asanteni sana na watakia siku njema.